To my channel. And also press this bell icon.
Senior Dave, Pastor and DCI Fred. You need to be more careful. Mimi nishaona red flag. Red flag somewhere. Na pia nimeona U3. I'm wondering, yule bibi ya Mavingumu, yule bibi ya yule mchawi, bibi ya OCS, mlibeba yeye? Na kama hamkubeba, how are you going to do these things? Manake vile mambo saa hii yana move in a very high speed. Hey, some things are not working out correctly. Maana already mimi nishaona that Bravo is having a deal. And that is why I'm telling you people, you must be very careful. Maana huyu Bravo anaweza akawasetia a trap somewhere, mkawa mumenaswa. Because ukijaribu kuangalia that place ambayo Bravo amekaa wakiwa na huyo anko ya Champe wakisema ni Mavingumu. By the way, hiyo that is not Zanzibar, that is Dar es Salaam. So hawako exactly Zanzibar. Halafu nyinyi, kwa sababu sisi sote hapa kama timu Senior Dave tumejua Mavingumu ako Zanzibar. I'm very sure 100% nyinyi mtaenda mfululizo mpaka Zanzibar. From there mkishaenda, si mnaona there is a contradiction somewhere. Na hii mission itakuwa mission nyingine ya ajabu na yenye vitisho, yenye machanga mingi, because you are going somewhere ambako hamjui ni wapi. Mnaenda mahali ambako hamuna mtu mwenye anawa direct. From there, huyu mwenye mnaenda kutafuta already anajua mnakuja. You know, that one makes that mission to be so difficult. And that is why I'm telling you people, maana ndio mko njiani mnaenda, you must be careful. Lazima muwe waangalifu vizuri, muweze kujua what is going on, ni nini ambacho mtakifanya na mnakoenda ni wapi. Maana already Bravo anajua na ashafanya setup zake. Previously Bravo alikuwa anaenda Malindi, yani not Malindi, Mombasa. Nataka niwaambie ili muweze kuelewa ni nini ambacho ninawaambia. Watu wengine msione kama I'm just talking, but there is sense here. Bravo wakiwa chini ya daraja waliagree nao wachawi wake waende Mombasa kumuona Malkia. Kufika kule ndio sasa wakajua, oh, safari ya Zanzibar, timu Senior Dave wameshaamua safari iko tayari, wanaenda nao. Wakatoka Mombasa wakaenda Zanzibar, na hawakufika Zanzibar, wako Dar es Salaam. Sasa hapa ndio kutakuwa na kisaasaa, ndio kutakuwa na conflict, because I was hoping that Charles hatakuwa ili awa direct, but Bravo haliepa na Charles hali enough. Sasa huyu bibi ya OCS sijui kama mlimpeleka hiyo, sasa ninangojea mtuambie. But even that lady, don't trust her kama yuko, because adui already anajua. You never know ile mtego ambayo wameshatega ni mtego gani. And I'm thinking that there is a setup ambayo Bravo na Mavingumu wamefanya. They have organized. Na ni kama wanataka kuficha Mavingumu. Ili mkifika huko mtafute Mavingumu mumokose, nyinyi muangukie anko ya Champe, mutake kumalizana na yeye saying that huyo ndiye Mavingumu. From there mtamalizana na yeye, you will come back where mumemwacha Mavingumu akiwa amefichwa somewhere.
Na wanataka kuhide that iwe secret, msije mkajua, ili nyinyi mkikuta Bravo mahali yuko na huyo anko yake mumalizane na wao, but they save Mavingumu. Ndio maana mimi ninasema hapa, you people must be very keen na kuacha kumsikiza kile chenye Bravo anasema 100%, because you know, kama kuna mtu anataka kukuangamiza, anataka kukupoteza, na venye Bravo anakaa kutumana video, atakwambia mimi niko Zanzibar, wewe utaenda Zanzibar, kumbe hayuko Zanzibar, yuko Dar es Salaam. Atakwambia ako sehemu fulani, anakutuma huko, halafu anaweza akakutuma huko, wewe ukikuja huko, yeye atokelezee na huyo mchawi wake, mumalizane na yeye, mumalizane, mtakuwa mmelala hapo. Kama ni siku ya kwanza, siku ya pili, mumemalizana hizo siku zote, mmetembea, pesa imeisha. Hapo sasa ndio mtamuona akitoka zake akienda, kumbe kulikuwa na Mavingumu Zanzibar, lakini atakuwa amefichwa. You have no money ya kuweza kufuata tena kumfikia Mavingumu mahali yuko. Mtakuwa mme give up, maybe you have only the fare, ama tena mkuje we contribute only a fare, you come back. Mavingumu atakuwa bado hajamalizwa. So there is a setup ambayo imekuwa set. But sisi kwa sababu we believe in Jesus Christ na tumeshawaombea as from the beginning, kila kitu ambacho tunazidi kufanya hapa is to pray for you people. Mungu awatangulie, Mungu awaongoze, Mungu awalinde, mfike salama. Mkishafika, Mungu awaneemesie neema yake, huyu Mavingumu muweze kumuwahi na kumpata. Hata kama Bravo atakuwa ameteka mitego yake yote itiguke na imunase yeye kwa jina la Yesu. By the way, that is what I believe and I know hiyo safari itakuwa nzuri Mungu akiwa ametangulia. But without God, kwa sababu adui already anajua hiyo safari, it will be very difficult. My good people, popote pale mahali upo, wewe kama shabiki wa Senior Dave, wewe kama fan wa Manya Media, wewe kama fan mwenye unapenda kuangalia kile kitu ambacho Senior Dave anafanya, we need prayers. Maana hii vita ambayo Senior Dave wameenda, already wamefika airport. Hata saa hii already watakuwa wamefika. Hii vita ambayo wameenda si vita ya bunduki, si vita ya kwenda kusikania bunduki ama ya kwenda kutafutana yuko wapi, yuko wapi, hide, fanya nini nini. No, it's a spiritual war. Ni vita ambayo inapiganwa kwa njia ya kiroho na sio kwa ile njia yenye unaona hivi eti adui ndio huyo, chukua discipline, chukua risasi, piga yeye, piga. Hakuna kitu kama hiyo. Those people wanna use evil powers. So we need to overtake those evil powers with prayers ili Mungu atangulie na mambo yote iende salama salamini. But anyway, once in advance, Team Senior Dave, nice traveling mercies, mfike salama, and we pray that ile makusudio ambayo tuko nayo yatatimia. Mambo ya Bravo kuanza kucheza cheza na kuficha ficha white ishindwe. And I know we are going to make it. My good people, kama uko hapo unaangalia hiyo video, we sema tu we are going to make it. Team Senior Dave is a team that is winning. It's a winning team. Mungu awabariki, na kama hujasubscribe kwenye Amanya Media tafadhali fanya hivyo. Yaani tuna grow pole pole in terms of subscribers jameni. Anyway, thank you. Muwe na wakati mwema. Let's meet on the next video. I'm coming up